Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio, na wakaribisheni kwenye somo letu la leo. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ni ya 6. Tutasoma 6 mstari wa 9 hadi 22. Ifuatayo ni habari juu ya Noa ambaye alikuwa ndiye mwadilifu pekee na ambaye hakuwa na lawama nyakati zake. Aliishi katika uhusiano mwema na Mungu. Noa alikuwa na wana watatu: Shemu, Hamu na Yafethi. Mungu aliona dunia kuwa imeharibika na kujaa ukatili. Naam, Mungu aliangalia dunia akaona kuwa imeharibika kabisa, kwa maana kila mtu alifuata njia yake mbovu. Mungu akamwambia Noa, nimeamua kuwaangamiza binadamu wote kwa sababu wameijaza dunia ukatili. Naam, nitawaangamiza kabisa pamoja na dunia. Kwa hivyo jitengenezee safina kwa mbao za mpingo. Gawa vyumba ndani yake na ipake lami ndani na nje. Utaitengeneza hivi: urefu wake mita 136, upana wake mita 25 na kimo chake mita 15. Safina hiyo iwe ya ghorofa 3 na yenye mlango pembeni. Itengenezee paa, kisha acha nafasi ipatayo nusu mita kati ya paa na dari. Nitaleta gharika ili kuangamiza viumbe vyote hai duniani. Kila kiumbe hai duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano nawe. Utaingia katika safina, wewe pamoja na mkeo, wanao na wake zao. Nawe utaingiza katika safina jozi ya kila aina ya viumbe, wa kiume na wa kike, ili kuwahifadhi hai pamoja nawe. Utaingiza kila aina ya ndege wa angani, kila aina ya mnyama, kila aina ya kiumbe kitambaacho, wawili wawili, ili kuwahifadhi hai. Pia chukua aina zote za vyakula vinavyolika, uvihifadhi kwa ajili ya chakula chenu na viumbe hao. Noa akafanya yote kama Mungu alivyomwamuru. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio, na wakaribisheni kwenye somo letu la leo. Mada yake ni hatumuelewi Noa. Isikusumbue watu wasipokuelewa. Hatumuelewi Noa. Isikusumbue watu wasipokuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio, na wakaribisheni kwenye somo la leo. Mara nyingi wanadamu wengi, binadamu kwa mara nyingi wanapambana watu wawaelewe. Wanapambana, mbona sieleweki, hawa watu hawanielewi. Mara nyingi tunalia hivyo. Unataka watu wakuelewe. Unataka watu waelewe mbona unafanya hivi na hivi. Wasipokuelewa inakusumbua.
Ndio maana nimesema isikusumbue watu wasipokuelewa. Tutaona ni kwa nini. Tumsifu Yesu Kristo. Tutaona ni kwa nini. Neno la Mungu limeanza siku ya leo kwa kusema kwamba ifuatayo ni habari juu ya Noa ambaye alikuwa ndiye mwadilifu pekee na ambaye hakuwa na lawama nyakati zake. Kwamba ni yeye peke yake ambaye hakuwa na lawama na alikuwa mwadilifu. Mtu mwadilifu kueleweka na watu waovu ni vigumu. Wewe mtu mwadilifu, watu waovu wanapenda rushwa, wanapenda hongo, wanapenda kuchukua haki za watu, wanapenda kudhulumu watu. Hawapendi Mungu, hawapendi sala, hawapendi maombi, hawatakuelewa wewe. Wewe utaeleweka tu na Mungu. Wewe utaeleweka tu na yule ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Je, mmaisikia kwamba ama mnajua kwamba watakatifu wengi watu hawakuwaelewa? Watakatifu wengi watu hawakuelewa kabisa jinsi walivyofanya mambo yao. Wangekuwa wanang'ang'ana watu wawaelewe, hawangekuwa watakatifu. Sasa Noa ni ndiye mwadilifu peke yake na watu wengine wote ni waovu. Sasa huwezi tarajia hawa watu waovu wamuelewe, kwa sababu hata wanamshangaa, mbona haishi kama sisi? Mbona haishi maisha machafu kama sisi? Yeye anaishi maisha mazuri, maisha tofauti, kichwa yake ni mzuri. Hata wakipiga kura atapoteza, hatapata. Hata wakisema nataka kuteua kiongozi, hawatamteua. Hawa waovu watachagua muovu mwenzao awaongoze. Hawezi chagua huyu Noa, kwa sababu Noa ako na sound character. Noa ako na maadili ambayo yamepata kibali hata mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu akiwa kule mbinguni anapotazama anaona Noa, wengine wote wachafu. Na kitu kingine ni kwamba huyu Noa aliishi katika uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Jamani, kuna watu ambao wanaishi na uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu, sio rahisi kuwaelewa. Kule ambako nasema tuwashtaki, kule ambako ulimwengu unasema shtaki, au wanasema samehe. Kule ambako unadhulumu mtu unafikiria atakufuria, atakununia, anakuchekea. Kwa sababu mtu ako na mahusiano mazuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kule ambako unafikiria atadhulumu, yeye hadhulumu, anatenda haki. Kule ambako unafikiria atafanya kitu kibaya, yeye anafanya mambo mazuri, kwa sababu yuko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Anatunza uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, sisi kama wana Padre Pio, kwa njia ya kipekee tunajua uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu ni gani. Unajua Mungu amekutoa wapi. Unajua Mungu anafanya nini katika maisha yako. Unajua Mungu amekufungulia njia kwa kiwango gani. Mungu ametufanyia mambo makubwa. Mungu anaendelea kukuongoza. Mungu anaendelea kukupigania. Kwa hivyo, mtumainie Mwenyezi Mungu. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila wakati angalia mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yawe mema. Uwe na uhusiano mwema na Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mara nyingi watu wanang'ang'ana kuwa na uhusiano mzuri na mwanadamu na wanasahau kujenga uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Unapoteza. Jenga uhusiano mzuri na Mungu ndio ung'ang'ane na uhusiano mzuri na nani? Na mwanadamu. Watu wanataka kufurahisha mwanadamu zaidi kuliko kumfurahisha na kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Na kwa sababu Noa alikuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, Mungu alimwambia ratiba yake, ulimwengu umeharibika, nataka kuiangamiza. Hayo ni maono. Ukiwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, Mungu anakufungulia vitu. Mungu anakufunulia mambo. Ndio maana kuna mambo sisi tunaweza tukajua na watu wa ulimwengu hawatajua. Na hata ukiwaambia hawataelewa. Kwa sababu gani? Hawajafunguliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia Noa, naenda kuangamiza. Yaani kumbe ukiwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, mpaka hata ratiba yake anakuambia. Unajua ratiba ya Mungu. Anakuambia na ratiba yake, naenda kuangamiza ulimwengu. Kwa sababu watu wamefuata njia zao nini? Mbovu. Kila mtu anafuata njia zake, njia yake mbovu. Hakuna mwenye anafuata njia nzuri. Mungu ameamua kuangamiza ulimwengu kwa sababu wameujaza nini? Ukatili. Naomba msikize mstari wa 4 wa 14. Kwa hivyo jitengenezee safina kwa mbao. Ukisikia jitengenezee, inamaanisha hiyo kitu itakusaidia wewe, hiyo kitu itakusaidia wewe na itakusaidia wewe kabisa. Jitengenezee safina. Na Mungu ametoa jinsi inatakani kwa urefu fulani, upana fulani, mbao fulani, atapanga namna gani itawekwa. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, hakuna safina ingine ilikuwa imewahi tengenezwa. Hii ni ya kwanza. Wakati watu wanakula raha zao, wakati watu wako katika maisha yao, wanang'ang'ana na kufukuzana na mali za ulimwengu, wanang'ang'ana na kulaghai watu vitu, wanang'ang'ana na kufanya vitu ambavyo sio mzuri. Na Noa yuko anatengeneza nini? Safina. Hata akiwaambia kuna mvua inaenda kuja kunyesha, je, unafikiria kuna mtu angemuelewa? Hata kama angewaambia Mungu ameniambia nitengeneze hivi na hivi na hivi, kuna mtu angemuelewa? Hamna. Hata angewaelezea wangeelewa? Hakuna. Kuna mwenye angeelewa. Tayari dhambi zao zimeweka boundary, zimeweka gap, zimeweka nafasi kubwa kati yao na Mwenyezi Mungu. Sasa hawezi elewa chochote kuhusu nani? Mwenyezi Mungu. Mambo kuhusu Mwenyezi Mungu haya hawataielewa kabisa. Kwamba Mungu amesema tufanye hivi. Hapana. Ulikuwa wapi na huyo Mungu? Alikuwa amevaa nguo gani? Na mbona tu wewe? Mara nyingi hata watu wameulizwa, mbona tu wewe ndio umeona haya maono? Unajiuliza, kwani mimi ndio nilifanya niambie watu wengine wayaone? Watu wengine hawawezi yaona kwa sababu gani? Maisha yao ni machafu. Kwa sababu gani? Hawana uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Sio watu waadilifu. Sasa yote inafanya wasiweze kupata ujumbe wa Mungu, wasiweze kupata message kutoka kwa Mungu. Na wewe unataka kulazimisha, ndio mtu utasikia mtu akuuliza, mbona tu wewe ndio umeona hayo? Na washangaa, shangaa kabisa. Sasa usingoje isikusumbue kwamba watu hawakuelewi mbona unatengeneza safina. Kuna watu wengi hawakuelewi mbona unasali. Ukiwaambia tuko kwa kikundi cha wanapadri Pio tunasali kila siku, wanakuambia mbona mnasumbukana? Mnalipwa.
Unalipwa? Mbona uharibu usingizi wako watu unasali? Wanakuuliza hivyo. Mbona unaharibu usingizi wako unasali? Hawajui unatengeneza safina yako. Wakati maangamizi inafika, ndio unasikia wakisema tuitieni yule mama wa sala tuombee. Watakutafuta wakati huo, na wakati huo tutakuwa tuko ndani ya safina imefungwa, hakuna cha kutoka nje. Mtaangamia tu vizuri huko nje. Sasa ni ombi la kila mmoja wetu kwamba usilazimishe kueleweka. Usilazimishe. Watu hawakuelewi mbona unaenda misa pengine kila siku. Watu hawakuelewi mbona unaenda adoration, kuabudu Ekaristi. Watu hawakuelewi mbona unasoma Biblia. Watu hawakuelewi mbona wewe unapenda kutendea watu haki, haupendi kudhulumu mtu. Watu hawakuelewi mbona wewe ni mwana Padre Pio. Watu hawakuelewi mbona hata unasema mimi nataka nisimame na utume, nitoe sadaka yangu, nifanye nini, nisaidie na kazi ya Mungu. Watu hawakuelewi. Sasa sio kazi yako kuanza kujieleza, oh, nilikutana na Mungu, oh, Mungu ameniambia nifanye hivi. Sio, isikusumbue hata dakika moja. Isikusumbue. Isikusumbue. Hawakumuelewa Noa. Hawakumuelewa Noa. Lakini wakati gharika inakuja, wakati mvua inakuja, ndio watajua ulikuwa unafanya nini. Wakati majanga inakuja, ndio watajua ulifanya vizuri kusali. Ndio ulijua ulikuwa unajiokoa wewe pamoja na familia yako na wale wachache ambao Mungu ameruhusu kupitia kwa mikono zako. Kwa hivyo wana Padre Pio, usipoteze muda wako unajieleza kwa watu, hawatakuelewa. Wamefungwa, hawatakuelewa. Hawatakuelewa. Na napenda sana, tengeneza safina yako, mahusiano yako mazuri na Mwenyezi Mungu. Nini lilifanyika baada ya kila kitu? Baada ya safina kutengenezwa, Noa aliingia kwenye safina kulingana na vile Mungu alikuwa amemwambia uingie na hiki na hiki na familia yake na huyu na huyu, kaingia. Na ukisoma kuanzia mstari wa 16, sura ya 7 kuanzia mstari wa 16, kitabu cha Mwanzo, utasikia kila aina yao waliingia dume na jike kama Mungu alivyoamuru Noa. Kisha Mwenyezi Mungu akaufunga mlango wa safina nyuma yake Noa. Yaani napenda huo mstari sana, kwamba Mungu anahakikisha uko salama. Wewe ambaye ni mwadilifu, wewe ambaye ulikuwa haueleweki, watu wanakosa kukuelewa, Mungu anahakikisha uko salama. Amina, uko salama. Akanafunga mlango. Mungu alikuwa hapa ulimwenguni, akakanyaga kwa ardhi, akafunga mlango, ingia ndani. Kufunga mlango nyuma yake Noa inamaanisha Noa ingia, alafu Mungu anafunga mlango anaenda. Na nini inafuatishia sasa? Gharika ilidumu nchini kwa muda wa siku 40. Maji yakaongezeka na kuinua safina, ikaelea juu ya ardhi. Maji yakaendelea kuongezeka zaidi nchini na safina ikaelea juu yake. Maji hayo yakawa mengi sana juu ya nchi, yakaifunika milima yote mirefu katika nchi. Yaliongezeka hata kuifunika milima kiasi cha mita 7.5. Viumbe wote hai katika nchi wakafa: ndege, wanyama wa kufugwa, wanyama wa porini, makundi ya viumbe wote katika nchi kavu na wanadamu wote. Naam, kila kiumbe hai katika nchi kavu kilikufa. Mungu akaangamiza kila kiumbe kilichokuwa hai duniani: binadamu, wanyama, viumbe vitambaavyo na ndege wa angani. Vyote viliangamizwa duniani. Noa tu ndiye aliyesalimika na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina.
Maji hayo yalidumu katika nchi siku 150. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Siku 150. Maji yalidumu siku 150. Yaani inamaanisha maji ukigawa kila mwezi na siku 30, inamaanisha maji yalidumu miezi 5. Jamani, miezi 5 hauwezi toka kwenye safina. Watu wamekufa, kila kitu kimeharibika. Miezi 5. Miezi 5. Sasa walipoona mvua, walipoona Noa na timu yake na wale ambao Mungu aliweka wako salama, ndio walijua Noa alikuwa anafanya nini. Watakuelewa wakati watakuwa naangamia. Ndio maana tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu tunaishi nao nyumbani kwetu, hata tukiwaambia tuende misa hawataki. Wanatutusi kuhusu mambo ya kanisa, wanatutusi kuhusu kusali, wanakutusi kuhusu sijui ni rosari sijui ni nini, wanakutukana. Ngoja, wakiwa pale kwenye kitanda watamtafuta Mungu. Wakiwa pale wanataka kukata pumzi ya mwisho watamtafuta Mungu. Watakuambia mama, ndio niitie yule father. Lakini akiwa hai alimtukana Mungu. Akiwa hai aliishi maisha ovyo. Akiwa hai hakutaka jambo lolote kuhusu Mwenyezi Mungu. Lakini siku inafika, siku ya gharika inafika, ataangamia. Utasikia akikwambia mama, niitie padri, mama naomba uniombee. Naomba uniombee. Na watu wengi wanapenda kuishi maisha ya ovyo, hawataki kusikia maneno ya Mungu. Hata ni heri ya kununulia pombe kuliko kupa sadaka upeleke kanisani. Wako hivyo. Kuna watu wanafikiria nafasi ya Mungu katika maisha yetu, maisha yao inawafanya kuwa wafungwa. Wanataka waishi free life bila sheria, bila hofu yoyote ya Mungu. Wanaona Mungu anawatesa na hawajui maisha yako iko na mwanzo na itakuwa na mwisho. Na mwisho ukifika utaenda wapi? Mwisho wa maisha yako utaenda wapi? Hasa ni lazima uweke maisha yako vizuri na Mwenyezi Mungu. Na kwa vile kila mtu atasimama mbele ya kiti cha enzi, tumsifu Yesu Kristo. Pengine mama unaenda kanisani, baba hataki. Au baba unaenda kanisani, mama hataki. Au wazazi mnaenda, watoto hawataki. Sawa, umejaribu kuwaambia. Sawa, siku itafika watatafuta Mungu. Hakuna jinsi unaweza ishi bila Mungu. Hakuna. Kuna tajiri mmoja alikuwa the richest kabisa, na hakutaka mambo ya Mungu, hakutaka kusaidia kanisa, hakutaka kusaidia kazi ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa na mali ya kutosha, na alitaka watu wafanye kazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hakuna cha watu kwenda misa, kwenda kanisani, hakuna. Siku alipougua na kutaka kufa, alisema hivi, laiti angejua mapema. Aliishi maisha ovyo. Alisema, I wasted my life. Kwa sababu, akamuuliza kwa sababu gani? Sikuwa na nafasi ya Mungu. Saa hizi ndio naona nafasi ya nani? Ya Mungu. Saa hizi ndio nahitaji Mungu. Saa hizi ndio anataka Mungu, lakini sasa ameisha, akafa. Tusingoje tufike wakati kama huu. Kwa hivyo fanya maamuzi yako ya kibinafsi. Usiseme hao watu wananiangalia ama watanielewaje? Watanielewaje? Sio kazi yako watu kukuelewa.
Hata watu wakienda kwa hoteli wamenunua chakula, badala ya kusali wafanye ishara ya msalaba vizuri, wanasema watu wataniangalia, watanionaje? Sali kwa kale chakula. Sio maneno ya watu watanionaje, ni mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Haujui mtu mwingine ambao unamwogopa, hujui yeye ako na mahusiano gani na Mwenyezi Mungu. Hujui yeye ako na maagano gani. Wengine hawataki huyu Mungu wetu, wako na miungu zao, achana nao. Kwa hivyo isikusumbue. Sasa mara nyingi watu tunaanza kuishi maisha ambayo hata sio yetu. Kwa sababu gani? Unataka kulazimisha nieleweke. Unataka kulazimisha watu wanielewe. Siku itafika watakuelewa tu wenyewe. Siku itafika watajua kwamba sala zako ndo zilikuwa zinawaweka hai. Siku itafika watajua kwamba sala zako ndo zilikuwa zinaleta amani katika hiyo nyumba. Sala zako ndo zilikuwa zinaleta amani katika huo mtaa, hiyo kanisa, hiyo nini, ni sala zako. Watakuja kuelewa. Muda utakuja. Wewe tengeneza safina yako ikae vizuri. Jenga safina yako jinsi Mwenyezi Mungu amesema ukajenge. Fuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Msikilize Mwenyezi Mungu ambaye anakuelewa, ambaye alikuona wewe ni mwadilifu, ambaye aliona uhusiano wako na yeye ni mwema, akaja akaongea na wewe. Hakuenda kuongea na watu wengine hata kidogo. Hakusumbukana na watu wengine. Amekuja kuzungumza na wewe. Mungu amekuja kuzungumza na wewe kwa sababu unaelewa. Kwa sababu Mungu amekuja kuzungumza na wewe kwa sababu ya uadilifu, kwa sababu umesimama kwa mambo maadili mema, misingi miema, msingi mwema wa Kikristo. Ndio maana Mungu amekuja kuzungumza na wewe. Na tumsifu Yesu Kristo. Hawa watu wengine hawatakuelewa kwa sababu nyinyi wote mmesimama kwenye nchi tofauti. Wewe umesimama upande wa Mungu na umesimama upande wa ulimwengu ambao umejaa nini? Maovu. Sasa nyinyi watu wawili hamwezi mkaelewana, hawezi wakakuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hizi tuko kwenye msimu wa Pasaka, wa Kwaresma. Unaposema ninafunga, mtu wa ulimwengu anakuambia unafunga? Unafunga nini? Kula nyama nini? Ponda raha, kufa kwaja. Unaposikia unasali, na wewe na kusali unatuudhi. Unaposikia unatoa sadaka, unapea watu pesa zako za nini? Unapea hao mapadri pesa za nini? Nasikia wanakuambia hivyo. Lakini wewe si unajielewa? Wewe unajielewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unaelewa nini unafanya, fanya. Nakumbuka somo nilitoa, somo kuhusu Abigaili. Abigaili, Nabala Nabati, Nabala mume wake ambaye alikuwa ovyo. Abigaili ilibidi atoe sadaka kwa niaba ya familia yake kwa sababu yeye anaelewa. Sasa watu hawaelewi. Wewe tenda mema, achana nao. Tenda mema, achana nao. Tenda mema, achana nao. Usisumbukane kwamba wakuelewe. Hawatakuelewa hata kidogo. Hata ufanye nini, hata urukeruke juu, hawatakuelewa. Kwa sababu hamuko kwenye sehemu moja. Misingi zako sio misingi yao. Kile ambacho wewe unadhamini sio kile ambacho wao wanadhamini. Unapotazamia ufalme wa mbinguni, wao wanatazamia tu mambo yao ya hapa hapa hivi. Unapojenga mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, wanakushangaa. Unapoamka mapema unaenda misa, wanakushangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanakuja kila siku misa mapema, ama Jumapili wanakuja misa ya kwanza. Kumuuliza mwingine, unaweza misa, utakuja misa ya kwanza saa ngapi father? Saa 12. Ha! Siwezi amuka kweli, hiyo siwezi, hata nisikudanganya, siwezi amuka. Lakini anaamuka saa 11 anaenda kazi, lakini saa 12 kwenda misa haezi. Anaona hiyo hapana, hiyo nini hapana. Sasa mtu kama huyo hata kuelewa.
Hata kuelewa. Hasa naomba wana Padre Pio, msisumbukane kwamba watu wakuelewe. Kazini, kule ambako unaishi, kwenye mtaa, hata kwenye nyumba yako. Using'ang'ane sijui watoto wakuelewe ama mume akuelewe ama sijui nani akuelewe, sijui nani unaishi na wakuelewe. Ukipata mtu ambaye anaelewa, shukuru Mungu. Usipopata mtu ambaye anaelewa maisha yako ya sala, wewe endelea mbele, ishi maisha yako jinsi Mungu ameyapanga. Ishi maisha yako jinsi Mungu anataka uishi. Usiishi maisha ya ovyo kwa sababu ya kufurahisha watu. Usiishi maisha ya ovyo ama usikose kutenda mema, usikose kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Unang'ang'ana kuelimisha, unapoteza muda kuelimisha watu. Noa hakufanya hivyo. Anza kwambia, jamani, mnaponiona nikigonga gonga hizi mbao, Mungu ameniambia nitengeneze safina, mvua inakuja. Walikuwa wanapita tu, nadhani walikuwa wanapita tu wanamwambia, Noa, habari yako? Sisi tunaenda kwa pombe huko juu, tunaenda kwa mama fulani kunywa busa huko juu, tunaenda kulagai mtu shamba huko juu. Na wanapita. Ai, ndeni. Noa, endelea kutengeneza safina yako. Tumsifu Yesu Kristo. Safina yako ni nini? Safina yako ni maisha yako ya kiroho. Safina yako ni maisha yako ya sakramenti, ni neno la Mungu, ni kushiriki katika misa takatifu, kushiriki vizuri na kusali kama mwana Padre Pio. Tunaposema tunaamuka tusali, unaamuka unasali. Ni kutengeneza safina. Kusimama na sadaka zako, kusimama na fungu lako la kumi, kusimama na matoleo yako, kuwa mtu na uadilifu, kwa mtu mwema, mtu ambaye hata kama watu wote wanaishia kwenye dhambi, unabaki ni wewe, wewe unabaki tu wewe upande wake Mwenyezi Mungu. Hata familia yako wote wakisema sisi tunaenda kutambika, tambikeni, mimi sijawakataza, mimi nasimama upande wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Tunataka watu ambao wanaweza kusimama upande wake Mwenyezi Mungu hata kama wengine wote wanakataa, hata kama wengine wote wanasema sisi hatusimami upande wa Mungu, wewe unasimama upande wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua kile ambacho unaenda kupata. Tumsifu Yesu Kristo. Hatumuelewi Noa, isikusumbue watu wasipokuelewa. Bora Mungu anakuelewa. Ndio maana ameshuka chini kuzungumza na wewe na kuwekea ratiba kabla hajaachilia nini? Maangamizi. Kabla hajaachilia nini? Gharika. Gharika inakuja. Jamani, gharika inakuja. Tengeneza safina yako. Usiwasikilize watu. Msikilize Mungu. Msikilize Mungu ambaye anasema ukatengeneze safina, amekupa vipimo na amekupa cha kufanya. Kafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna cha kung'ang'ana kwamba watu wakuelewe. Sio wao wamekuita, ni Mungu. Tunatii ratiba yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha anointing yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Nikiomba Mungu akatulinde. Nikiomba Mungu akatuongoze. Nikiomba Mungu akatuinue katika maisha. Dakika hii naanza kusimama kinyume na mabaya. Naanza kusimama kinyume na roho ya kung'ang'ana kwamba watu watuelewe. Mungu, tupe neema. Bora wewe umetuelewa. Bora wewe ambao umetuita umetuelewa. Wewe ambao unatutuma tukutumikie unatuelewa. Tusihofu hata ulimwengu usipotuelewa. Ndio huo ulimwengu ambao ulikosa kumwelewa hata Kristo mwenyewe ambaye ni mtoto wako. Ulikosa hata kumtambua ni Mungu. Lakini Mungu umetupa mahusiano mazuri kati yetu na wewe. Sisi kama wana Padre Pio tunaomba Mungu endelea kutupa neema ya kutii maagizo yako, ya kutii mafundisho yako, ya kufuata njia zako, ya kufuata yote ambayo unataka tufanye. Tutii maagizo yako. Unaposema tutengeneze safina, naomba kweli Mungu tujalie hiyo neema ya kuweza kuitengeneza. Hakuna cha kukwama nje, hakuna cha kufanyia chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Na kule ambako tumeng'ang'ana ili watu watuelewe, tumeng'ang'ana ili watu watuelewe, kana kwamba hao ndio wametupa maagizo. Mungu, tunaomba toba, tunaomba msamaha, katusamehe. Wewe ambaye ulituumba, wewe ambaye pia umetuteua na ukaona uadilifu wetu, ukaona uhusiano wetu mzuri na wewe, na ukatupa kazi ya kutengeneza safina. Naomba Mungu katutumie kujenga kile ambacho kitaokoa watu wako. Tutoe neno la kisafina, neno ambalo litaokoa watu. Watu watajifunika ndani wakati wa gharika. Tuwe watu wa matumaini, tuwe watu wa kuleta mazuri, tuwe watu wa kuleta ushindi, tuwe watu wa miujiza, tuwe watu wa kutenda mema katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuenea. Mungu, tusichekelewe mahali popote. Ushindi na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutembea. Mungu, neno lako litupe ujasiri. Neno lako litupe ujasiri. Neno lako litupatie nguvu. Neno lako na likatuongoze kila wakati na kila mahali tuendapo, tukaapo, mahali pote tunashiriki, ili neno lako liweze kutujenga na kutujenga kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba uendelee kutembea na kutembea kabisa kwa nguvu kubwa katika maisha yetu. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu. Padri Pio, naomba uendelee kutuombea kwa Kristo, ili hata watu wasipotuelewa, bora Mungu anatuelewa na tuweze kutimiza na kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tuweze kutii sauti yake Mwenyezi Mungu, tuweze kutii na kuielewa sauti yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, na pia tunazidi kukimbilia ulinzi na maombezi yako. Tunaomba ukatuombee kwa mwanao Yesu Kristo. Tusing'ang'ane kueleweka, tung'ang'ane kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tung'ang'ane kujenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, tung'ang'ane kuwa watu waadilifu, watu wema ambao kweli ni manukato, wanapendeza mbele yake Mwenyezi Mungu, ili Mungu mwenyewe atupe ratiba ya kutuokoa. Ushindi na ulinzi wa Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Padri Aga. Nawapenda na Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwaongoza. Kweli hatumuelewi Noa, isikusumbue watu wasipokuelewa. Bora Mungu anakuelewa wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante, ni Father Aga.